Laisa ni adatu nafyin tufidu al-umuma. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, fahadhihi sifatu lmumini, hii ni sifa ya muumini. Muumini miongoni mwa sifa zake kubwa nzuri ni kuwahurumia wengine. Qalbuhu tahirun, moyo wake huyu muumini muda wote unakuwa tahara. Qalbuhu safin, moyo wake huyu muumini muda wote unakuwa ni safi. Wa qalbuhu la yahmilu ghillan ala ikhwanihi almuslimin, wa qalbuhu la yahmilu ghillan ala ikhwanihi almu'minin, moyo wake huyu Muislamu, moyo wake huyu mu'min kwa ndugu yake Muislamu habebi chuki, hamchukii ndugu yake Muislamu, yani pasipo sababu za kisheria hawezi kufanya hivyo akamchukia ndugu yake Muislamu, abadan, hawezi kufanya hivyo. Kwa nini hawezi? Ni kwa sababu amebeba sifa ya rahma, huruma. Na ndiyo maana katika kichwa cha habari shekhe wetu mbora katika kitabu chake cha Alwasiyatu Lisalafiyin amesema kichwa cha habari katika mlango huu ya kuwa wenye huruma Allah pia atawahurumia. Kwenye sifa ya kuhurumia wengine, na Allah subhanahu wa ta'ala anasimama kidete kuwahurumia. Wala yahmilu hasadan, na huyu muumini mwenye sifa ya huruma, wallahi moyo wake haubebi hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana, kwa sababu maana ya hasadi ni kutamani neema iliyokuwa kwa ndugu yako iondoke na ipotee kabisa, na hii ndiyo husda. Wallahi, mwenye sifa ya huruma katika waumini hawezi akatamani neema ya ndugu yake muondokee, bali siku zote atakuwa anaiombea baraka wallahi. Na kama atatamani, basi atatamani na yeye Allah ampe mfano wa neema ile ili avune kheri mbalimbali, lakini sikutamani ile neema ya ndugu yake muondoke. Muumini mwenye sifa ya huruma katu abadan moyo wake haubebi hasadi. Wala yahmilu bughdhan, lakini vile vile mwenye sifa ya huruma moyo wake katu abadan haubebi chuki, wallahi haubebi chuki. Haya maneno ni ghali sana, muyachukue na muyafanyie kazi. Na nasaha hizi nzuri, maneno haya mazuri, mimi sikuyatoa katika akili yangu kwa sababu haitoshelezi, bali nimeyatoa katika kitabu kiitwacho Alwasiyatu Lisalafiyin. Ukienda katika kitabu hicho insha Allahu taala utakuta faida nyingi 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 sana. Kwa hivyo muumini mwenye sifa ya huruma moyo wake katu abadan haubebi chuki. Wa innama yahmilu hubban, hakika si vinginevyo, bali moyo wake unabeba mapenzi, mapenzi kule kumpenda ndugu yake katika iman, lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah mtukufu wa daraja, kwa ajili ya Allah aliyetukuka. Moyo wake unakuwa ni wenye kubeba sifa ya upendo.
Atampenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, na ikibidi kumchukia basi atamchukia kwa ajili ya Allah, na anapoona anateleza anamkosoa kwa njia iliyokuwa nzuri, almuradi wote wasimame katika kheri. Lakini moyo wake huyu si kubeba upendo tu wa dawatan, kadhalika anawaita ndugu zake katika kheri, anawanasihi katika mambo mazuri. Allahu musta'an. Wengi hatupo hivi, lakini si dawatan ikawa imetosha hapo, akasema warahma warahmatan, na huruma. Kadhalika Muislamu muumini wa kweli moyo wake unakuwa na huruma kwa ndugu zake Waislamu. Allahu Taala, na Allah mtukufu, inama yarhamu min ibadihi arruhama, inama yarhamu min ibadihi arruhama. Allah subhanahu wa ta'ala huwarehemu, huwahurumia miongoni mwa waja wake wenye sifa ya kuhurumia wengine. Ndugu zangu katika imani, wasifatu rahmati kama akhbara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, falmu'minu dhu rahmatin, mu'mini atatikana anytime every day, siku zake zote katika maisha yake yote, awe ni mtu mwenye huruma, kuwahurumia ndugu zake, kuwahurumia wengine. Walidhalika annabiyu sallallahu alayhi wasallam, na hapa twatatikana tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, indama jaa malakul jibali, pale alipojiwa na malaika wa milima. Amekuja anataka waangamize wale makafiri wa Maka waliomfanyia kitendo kibaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la, usifanye hivyo. Anamwambia malakul jibali, anamwambia la, hapana, usiwaangamize. La'allahu yakhruju min aslabihim, huenda wakatoka katika migongo ya hawa watu, yani huenda wakatoka kizazi katika migongo ya hawa watu waovu. Man yaqulu la ilaha illa Allah, vizazi ambavyo vitakuja kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani huenda watatoka katika migongo ya watu hawa viumbe ambavyo watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasipo kumshirikisha na chochote. Angalia rahma, huruma ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kiigizo chetu ni nani kama sio yeye? Basi kama ni yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumuige yeye, tuwe na sifa ya huruma, tusiwe na sifa ya hasadi, tusiwe na sifa ya chuki. Lakini vile vile moyo wa Muislamu haubebi dharau, kuwa dharau wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza vikali, akasema Muislamu ndugu yake Muislamu, akateremka akazungumza mengi, akaja mpaka akasema wala hamdharau, yani Muislamu hamdharau ndugu yake Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi yule ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ndogo tu ya kibri. Indama suila anil kibri, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kibri, kwamba kibri ni nini ya Rasulallah, alisema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala alkibru batarul haqi, kuwa kibru ni kuikataa haki, wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu. Kama fi sahihi Muslimi, kama ilivyokuja katika sahihi ya Imamu Muslim.
Hivyo ndugu zangu katika imani, dharau, tusiwe na dharau. Dharau ni jambo baya, dharau si jambo la kheri, dharau si jambo jema, dharau si jambo zuri, dharau si jambo lenye kuvutia, na dharau ni jambo ambalo halimpendezi yoyote yule. Maana mwingine anadharau mpaka anafikia kubaya, mpaka ile hali ya dharau inampelekea kumuona mtu yule hana lolote, hana chochote, pamoja kuwa anavyo alivyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anamdharau mtu tena anachukizwa naye, pamoja kuwa huenda hakukosewa chochote, lakini kwa sababu tu ana ile hali ya hasadi iliyolundikana katika moyo wake, ana ile hali ya hasadi inayoutesa moyo wake. Kwa hivyo inafikia hatua mpaka anasema fulani laisa indahu min alilmi shay'un, fulani bana hana elimu hata kidogo. Angalia hasadi inavyowafanya watu wake. Allahu akbar. Hakadha laisa indahu. Je, ni kweli tukimwangalia huyo fulani hana elimu? Ni kweli? Maana kasema laisa. Hivi unajua laisa maana ya laisa? Laisa ni adatu nafyin tufidu al-umuma. Wa hadhihi alkutubu allati darasaha, je, na hivi vitabu ambavyo kwamba amevisoma alikuwa anacheza tu? Kwani nani asiyekuwa mjinga katika masala? Kuna mwanawachuoni ambaye ilmu yake imezunguka kila kitu? Hakuna. Tuheshimiane na wala tusidharauliane. Na haya ndio mafundisho ya dini yetu. Wabillahi tawfiq.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.